Tunapoelekea kuingia msimu wa 2024-25, hesabu taratibu za CAF, shirikisho la soka barani Afrika, kuhusiana na viwango huwa linafikiria kuhusu misimu mitano iliyopita kwa ajili ya msimu unaofuata. Kwa lugha nyingine, tutakapoingia 2024-25, ranks za CAF kwenye mahesabu yake zitakuwa zikifikiria juu ya ushiriki wa klabu mbalimbali barani Afrika zitakazokidhi vigezo vya kuwa miongoni mwa zile za kwenye orodha ya klabu bora barani Afrika, na pia kwenye ratiba zake za ushiriki wa michuano mbalimbali ya klabu ya CAF barani Afrika huwa inafikiria kwa msimu unaofuata. Kwa lugha nyingine, viwango vya msimu wa 24-25 vinakuwa ni maandalizi kwa ajili ya msimu wa 2025-26. Ninaanza kwa kueleza hayo kwa makusudi maalum. Ni kwamba kuna watu baadhi, nyinyi watazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, kupitia njia mbalimbali mmekuwa mkitaka nitoe ufafanuzi kuhusiana na je, klabu zetu zitakapoingia katika msimu ujao 2024-25 wa CAF ambao huanza mwezi wa 8 of course, nafasi yake itakuwaje? Hadhi yake ikoje? Kwa maana klabu zetu, lakini pia ligi kuu yetu Tanzania bara, alama zake zitakuwaje kwa msimu huo 24-25? Sasa kwa kawaida mara zote ukisikia viwango vya 2023-24 kama sasa tunapozungumza, ambapo Tanzania ina alama 71 kama taifa, ligi kuu Tanzania bara imepata alama 71 na kuifanya iwe ligi bora namba 6 kwa mujibu wa CAF. Klabu zake kama Simba inashika nafasi ya 7 kwa ubora barani Afrika kwa sababu ina alama 39. Yanga inashika nafasi ya 13 ikiwa na alama 31, lakini kuna Namungo ina alama 1 hapa tunapozungumza. Kwa ujumla ndio maana tumepata alama 71. Hizi ni viwango vya 2023-24 kwa ambavyo vitatumika kwa msimu ujao 2024-25. Kwa hiyo tutakapoingia 24-25, hesabu zake zitakuwa mara zote juu ya viwango, matumizi yake ni kwa ajili ya 25-26. Tutakapoingia msimu wa 25-26, viwango matumizi yake vinakuwa kwa ajili ya msimu 26, 27 na kadhalika. Nadhani imeeleweka vizuri. Sasa hapa tunapozungumza, kama nilivyotoka kueleza, Simba ya 7, Yanga ya 13, Ligi Kuu Tanzania bara ni ya 6 ikiwa na alama 71. Lakini tutakapoingia msimu ujao ambao ni hivi karibuni tu utaanza 24-25 kwa hesabu za CAF, kuna athari zitatokea sio tu kwa Ligi Kuu Tanzania bara, bali ligi kuu zote zilizomo kwenye viwango chini ya usimamizi wa CAF, lakini pia hadhi ya klabu kwa maana ya pointi zao pia itabadilika pindi tutakapoingia 24-25. Kwa nini vitabadilika? Ni kwamba hesabu zile namna ya kucalculate, kukokotoa inabadilika. Kwa hiyo athari zake zipo kwa timu zote, zipo kwa ligi zote. Kwa hiyo hakuna mshtuko wowote. Iko hivi, ni kwamba kwa kawaida kwenye hesabu hizi, kwenye ukokotoaji wa kujua timu ina pointi ngapi, ligi ina pointi ngapi, mambo makuu yanayoangaliwa ni pamoja na kuhakikisha inaangaliwa misimu mitano, 5 seasons, ili kupata hizo CAF ranking. Kwenye viwango vya ubora vya CAF vinaangalia performance, ufanisi wa klabu katika misimu mitano, na hizo klabu pointi zinazopata zinaingia katika kapu kuu la ligi husika. Kwa hiyo misimu mitano, lakini kwenye hiyo misimu mitano unaanza kuhesabiwa msimu uliopo ndio unakuwa na kuna kitu tunaita coefficient number, namba ya kuzidishia inakuwa 5, halafu msimu wa nyuma yake inakuwa ni 4, msimu wa nyuma yake 3, msimu wa nyuma yake 2, msimu wa nyuma yake 1, ndipo tunapata misimu mitano. Kwa hiyo hii coefficient number ya kuzidishia, tunaposema misimu mitano, hesabu zake zinaanza msimu uliopo huo husika ndo 5, alafu nyuma yake 4, tunashuka tunashuka tunashuka. Kwa lugha nyingine, tukiingia msimu wa 2024 2025, manake huu ndio 5, halafu wa nyuma yake sasa utakuwa 2023 2024, wa nyuma yake utakuwa 2022 2023, halafu kutakuwa na msimu wa 2021 2022, halafu wa mwisho katika mitano kutimiza ambao ndo coefficient namba yake ni 1 ni msimu wa 2020 2021. Nadhani imeeleweka vizuri. Sasa manake ni nini? Tukishaingia tu katika msimu wa 24 25, hesabu zinaangalia namna hii.
ambazo kila klabu inaangaliwa kwenye misimu ilipata pointi ngapi, alafu zinajumlishwa ndio tunajua klabu hiyo ina pointi ngapi. Lakini hizo pointi za klabu husika katika ligi husika zote zinajumlishwa, zinapata pointi za ligi husika. Kama ligi ina timu moja tu ambayo imekidhi viwango, inakuwa na pointi hizo tu. Na ili klabu iingie katika orodha ya viwango vya ubora ni lazima iingie katika makundi, ama ligi ya mabingwa barani Afrika tunaita CAF Champions League, au kombe la shirikisho barani Afrika tunaita CAF Confederations Cup, ambako huko ndiko pointi zinapatikana. Mpaka hapa naamini ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level tunakwenda vizuri. Sasa iko hivi, kwenye CAF Champions League pointi zake nakumbushia tu, maana baadhi yenu mnafahamu vizuri, tunakumbushana juu ya zinavyopatikana ili mwisho wa siku tuweze kujibu lile swali la baadhi yenu kwamba je, klabu zetu zikiingia msimu ujao pointi zitakuwa nazo ngapi? Na kadri zitakavyoshiriki michuano ya CAF zitakuwa zinapata pointi ngapi? Na mwisho wa siku kama taifa tutakuwa na pointi ngapi kutoka hapa tulipo sasa, ambapo taifa lina pointi 71, Simba ina pointi 39, Yanga ina pointi 31, Namungo ina pointi 1. Hakuna klabu nyingine Tanzania zenye pointi katika CAF isipokuwa hizo nilizozitaja. Sasa ili nijibu swali hilo lazima tupitie hatua hii ya kueleshana vizuri. Ligi ya mabingwa barani Afrika hapa CAF Confederations Cup ilivyo ni kwamba ukiingia tu katika hatua ya makundi halafu ukamaliza mkiani, yani nafasi ya 4 kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, ukamaliza nafasi ya 3 ligi ya mabingwa barani Afrika, ukamaliza hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu zile mbili za juu katika timu 4 kwenye hatua ya makundi huwa zinafuzu robo finali. Kwa hiyo hapa tunaita robo finali, hapa ni timu ikimaliza nafasi ya 3, ama timu ikamaliza nusu finali, ama timu ikaishia fainali kama Yanga ilivyofanya msimu uliopita kwa kufika fainali kombe la shirikisho barani Afrika, ama timu ikatoa ubingwa ligi ya mabingwa barani Afrika ama kombe la shirikisho barani Afrika. Kote huku kuna alama zake tofauti za kupata. Nayo iko hivi, ukimaliza wanne katika ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa maana mkiani kwenye makundi, miongoni mwa timu 16 kwenye kundi lenu upo kundi A, B, C ama D, wewe ukimaliza nafasi ya 4 kwa maana mkiani kwenye ligi ya mabingwa unapata pointi 1. Kwenye kombe la shirikisho unapata pointi 0.5. Ukimaliza watatu kwenye msimamo ama wa pili kutoka mkiani kwa lugha nyingine, maana timu zipo 4, hapa utapata pointi 2 kwenye ligi ya mabingwa, kombe la shirikisho utapata pointi 1. Kwenye robo finali ligi ya mabingwa pointi 3, kwenye kombe la shirikisho pointi 2. Nusu finali ligi ya mabingwa pointi 4, kwenye kombe la shirikisho pointi 3 ukifika nusu finali. Ukifika finali ligi ya mabingwa pointi 5, kombe la shirikisho pointi 4. Ukitoa ubingwa ligi ya mabingwa ni pointi 6. Ukiishia hiyo finali bila kutoa ubingwa utabaki amini kwenye kombe la shirikisho ukitoa ubingwa unapata pointi 5. Hivi ndivyo pointi hupatikana. Sasa ukishajua hizi pointi zinavyopatikana, tunarudi sasa. Pointi hizi zina kizidishio, unazidisha na ama mara 5 ama mara 4 au mara 3 au mara 2 au mara 1 kulingana na msimu upi kati ya mitano tunaifikiria hiyo timu husika. Kwa mfano hapa tutaweza kupata majawabu vizuri kwa kuangalia mifano halisi kwa klabu zetu ambazo kwa sasa tunazungumzia Simba, Yanga na Namungo ambazo ndizo zina pointi, lakini pia kwa upekee kabisa tutaangalia Azam na Coastal Union ambazo nazo zimefuzu kushiriki michuano ya CAF, ligi ya mabingwa barani Afrika kwa Azam na kombe la shirikisho barani Afrika kwa Coastal Union. Sasa ili tujue zinaingia kwenye msimu mpya zikiwa na pointi ngapi kila moja, maana pointi zilizopo sasa zitabadilika kuingia msimu ujao kama nilivyotoka kueleza. Kwa hiyo tutaziangalia klabu zote. Kwa mfano tuanze kuiangalia Simba tuanze kujua ili Simba tujue inaingia kwenye msimu ujao ina pointi ngapi. Halafu tutaangalia Yanga, halafu tutaangalia Namungo, halafu tutaangalia Azam na Coastal Union. Kwa Namungo acha nianze nayo kabla hii Simba. Namungo naanza nayo kwa sababu haina complications, yenyewe ni rahisi. Haijafuzu kwa michuano ijayo ya kombe la shirikisho wala ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo pointi zake ni zile ambazo ilizipata msimu wa 2020-21. Msimu huu wa 2020-21 Namungo iliingia hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika ikiwa na timu za Nkana, ikiwa na timu za Raja Casablanca ya Morocco, ikiwa na timu za Pyramids, ikamaliza mkiani. Mkiani kwa maana nafasi ya 4 tumetoka kueleza kwenye kombe la shirikisho Ukimaliza nafasi ya nne mkiani unakuwa na pointi 0.5. Kwa hiyo pointi hizi 0.5 alizopata Namungo kwa msimu huu kizidishio chake ni mara moja. Kwa hiyo itakuwa ni 0.5 mara moja. Namungo wanaingia msimu ujao wakiwa na alama 0.5. Kwa hiyo Namungo tayari tumemaliza katika kuangalia klabu zetu kwenye ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho, michuano ya CAF. Tuiangalie sasa Simba ambayo nilitoka kuiandika hapo awali kabla sijaelezea Namungo. Simba tunaanza kuangalia msimu wa nyuma kabisa, huu ulikuwa ni 2020 2021, lakini msimu latest ni huu wa 2024 25. 2024 2025 Simba itakuwa na pointi 0. Kwa sababu gani? Sio yenyewe tu, klabu zote Yanga, Azam, Coastal Union, Raja, Wydad Casablanca, Al Ahly, klabu zote zitakapoingia tu kwenye msimu zina pointi 0 kwa sababu michuano inakuwa haijaanza. Tunakuwa tumeingia 24 25, lakini kwa sababu hakuna timu yoyote ambayo imeshaingia hatua ya makundi, kwa sababu pointi zinapatikana baada ya kuingia makundi. 23 24 huu sasa ni msimu ambao kizidishio chake kitakuwa namba 4. Pointi zilizopata timu tutazidisha mara 4 kupata pointi kwa uhakika kwa mujibu wa taratibu za CAF, kwamba unaangalia alama inazopata kutokana na hatua iliyofikia katika michuano husika, unazidisha kizidisho chake kwa msimu huu kitakuwa 4. Simba tunaanza kufikiria msimu wa 23 24 Simba ilishiriki michuano gani? Jibu tunafahamu, ilishiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Je, iliposhiriki ligi ya mabingwa iliingia makundi ilipate pointi? Ndiyo, iliingia makundi. Tunakumbuka ilikuwa kundi B pamoja na Wydad, pamoja na ASEC Mimosas, pamoja na Jwaneng Galaxy ya Botswana. Halafu ikaishia hatua ipi? Ikaishia hatua robo finali ambapo ilikwenda kucheza dhidi ya Al Ahly ya Misri, nyumbani ikafungwa 1-0, ugenini ikafungwa 2-0, matokeo ya jumla yakawa 3-0, ikaondolewa. Kwa hiyo ilishia hatua robo finali. Tunakumbuka vizuri. Hatua robo finali ligi ya mabingwa ni pointi ngapi? 3. 3. Kwa hiyo ilipata pointi 3 katika msimu huu 23 24. Kizidisho chake ni 4. Kwa hiyo 3 mara 4, Simba hapa ina pointi 12. Tumemaliza kwa msimu huu. Tunakwenda msimu wa 22 23. 22 23 Simba ilishiriki michuano gani? Tunakumbuka ligi ya mabingwa barani Afrika. Ikaishia hatua gani? Ikaishia robo finali kwa kutolewa kwa matuta na Wydad Casablanca. Kwa Mkapa Simba ilishinda 1-0. Uwanja Mohamed wa tano kule Morocco Simba ilifungwa 1-0, matokeo ya jumla akawa 1-1. Kanuni za CAF zikawapeleka katika hatua ya matuta, Simba ikatolewa. Kwa hiyo ilishia robo finali. Robo finali ligi ya mabingwa pointi ni ngapi? 3. Lakini kwa sababu ni msimu huu kizidisho chake ni ngapi? Hiki ni 3. Kizidisho chake hivi ni vyote ni vizidishio. Kizidisho chake ni 3 kwa msimu huu. Kwa hiyo Simba hapa ilipata 3 mara 3 ikawa na pointi 9. Tunakuja msimu wa 21 22. Simba ilishiriki michuano gani? Ilishiriki kombe la shirikisho, tunakumbuka vizuri wote. Kombe la shirikisho iliingia makundi, ndiyo. Ikaishia hatua gani? Ikaishia robo finali kwa kutolewa kwa matuta na Orlando Pirates. Kwa Mkapa Simba ilishinda 1-0, kule Afrika Kusini ilifungwa 1-0, kwenye matuta ikatolewa na Orlando. Kwa hiyo kama iliishia robo finali kombe la shirikisho, maana yake robo finali ni pointi ngapi? Tunakumbuka wote ni pointi 2. Kwa hiyo robo finali pointi 2. Kizidisho chake je? Kwa msimu huu ni mara 2. Tunazidisha mara 2 ambayo inakuwa pointi 4. Msimu wa mwisho ambao ni wa tano ni ule wa 2020 2021. Msimu huu Simba ilishiriki michuano ya CAF, ndiyo. Ipi? Ligi ya mabingwa. Ikaishia hatua gani? Ikaishia robo finali pale ilipotolewa na Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini. Kule Afrika Kusini Simba ilifungwa 4-0, kwa Mkapa ilishinda 3-0, ikatolewa kwa matokeo ya jumla ya 4-3. Kama ilishia robo finali ni pointi 3. Kizidishio chake, huu ni msimu wa kwanza kutoka 2024 2025, huu ni wa kwanza, kizidishio chake namba 1, mara moja tunazidisha mara moja itapata pointi 3. Kwa hiyo pointi za jumla za Simba itakazoingia nazo kwa msimu ujao 24 25, ile inaingia tu itakuwa na pointi zifuatazo: 12 jumlisha 9 21, jumlisha 5 25, jumlisha 3 28. Hizi ndio pointi za Simba itaingia nazo msimu wa 24 25. Kama taifa kutakuwa na pointi, usisahau 0.5 za Namungo, halafu kuna 28 za Simba. Tunaendelea. Inayofuatia tuiangalie Yanga. Yanga nayo itaingia na pointi ngapi? Yanga. Hapa tunabadilisha sasa, tuko kwa wananchi. Yanga. Tunaanza kuangalia Huo msimu wa 24-25 kama ilivyo timu zote itakuwa na sifuri. Maelezo nishatoa kama yale yale ya Simba. Tunajiuliza msimu wa 23-24 Yanga ilishiriki michuano ya CAF? Ndiyo. Ipi? Ligi ya mabingwa barani Afrika. Iliishia hatua gani? Iliishia hatua ya robo finali. Sasa kwenye msimu wa 23-24 tunajiuliza Yanga ilishiriki michuano ya klabu ya CAF? Ndiyo. Ipi? Ligi ya mabingwa barani Afrika. Ikaishia hatua gani? Ikaishia robo finali kwa kutolewa kwa matuta na Mamelodi. Kwa Mkapa bila bila, kule uwanja wa Loftus jijini Pretoria matokeo pia yalikuwa bila bila. Kwenye penalti Yanga ikatolewa 3-2. Kwa hiyo ilishia robo finali. Robo finali ligi ya mabingwa ni pointi 3. Tatu hizi tunazidisha mara ngapi kwa msimu? Mara 4. Mara 4. Kwa hiyo Yanga hapa ina pointi 12. Tunakuja msimu wa 22-23. Yanga ilishiriki michuano ya CAF ya klabu? Ndiyo. Ipi? Kombe la shirikisho. Ikaishia hatua gani? Ikaishia fainali. Fainali katika kombe la shirikisho tuliangalia ni pointi ngapi? 4. Kwa hiyo kuna 4 tunazidisha mara ngapi kizidisho chake? Mara tatu. Mara tatu itakuwa 12. Haya, tunakwenda msimu wa 21-22. Yanga iliingia makundi katika michuano ya CAF ya klabu? Jibu hapana. Uwezi ukapata pointi yote kama kuingia makundi. Kwa hiyo Yanga hapa kwa msimu huu pointi zao ni 0. Haya, msimu wa 2020-2021 Yanga tunajua wote hawakushiriki hatua ya makundi ya michuano yoyote, ligi ya mabingwa wala kombe la shirikisho. Kwa hiyo pointi pia 0. Pointi sasa watakazoingia nazo Yanga msimu wa 24-25 ni kama zifuatazo: 2 jumlisha 2 jumlisha 0 4, 1 jumlisha 1 2. Kwa hiyo kumbe Yanga wataingia na pointi 24 katika msimu ujao wa 24-25. Kumbuka kuna Namungo 0.5, kuna Simba pointi 28, sasa Yanga wana pointi 24. Tutakuja tuangalie Azam. Azam wao katika hii misimu yote Azam ambao wanaenda kushiriki ligi ya mabingwa wataingia katika msimu wa 24-25 Azam wakiwa na 0 0 0 0, jumla 0, kwa sababu wao hawamo hata katika orodha ya viwango vya ubora, hawajawahi kuingia hatua ya makundi hata siku moja kwa michuano ya ligi ya mabingwa wala kombe la shirikisho. Wao na 0. Coastal Union kama Azam wanaingia na 0. Kwa hiyo kama taifa kwa maana ya ligi kuu Tanzania bara, pointi zake sasa ambazo tutaingia nazo kwa msimu ujao NBC Premier League kwenye msimu ujao 24-25 itakuwa Namungo ambao na pointi 0.5, tumeona Simba pointi 28, na alafu kuna Yanga tumetoka kuhesabu hapa ni pointi 24. Ndio pointi ambazo zinaibeba ligi kuu Tanzania bara katika kuingia msimu mpya 24-25, ambayo itakuwa ngapi sasa hapa? 28 na 24 ni 52 na 0.5, kwa hiyo tunaingia na pointi 52.5 kutoka pointi 71 tulizonazo. Ni kwa sababu vizidishio vimebadilika baada ya kuingia msimu mpya kama unakumbuka vizuri, lakini pia msimu wa 2019-20 haupo, ingawa sisi kwenye msimu ule hakukuwa na timu imeingia hatua ya makundi. Athari hizi za kupungua pointi kutoka 71 tulizonazo sasa mpaka kuwa pointi hizi, ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, kama umenielewa vizuri, huna haja ya kuogopa. Ni kwamba mataifa yote, tuseme ligi kuu zote, nazo pointi zake zitapungua kwa sababu tunaingia katika msimu mwingine. Nadhani hapo imeeleweka vizuri. Na ndio maana hata Simba kutoka pointi 39 zimebaki 28. Yanga kutoka pointi 31 zimebaki 24. Ndivyo itakavyokuwa pia kwa klabu nyingine zote kwenye viwango vya ubora. Sasa je, watakapoanza kushiriki michuano ya CAF watakuwa wanapataje pointi na watamaliza wakiwa na pointi ngapi pindi wakitoa ubingwa mojawapo kati ya zote zinazowakilisha taifa letu? Na je, kwa stage watakayofikia kama wameingia hatua ya makundi watakuwa wanapata pointi ngapi? Hapa sasa inabidi tufanye calculations tukijua kabisa kila timu inaingia na pointi ngapi kwa msimu wa 24-25. Msisitizo, kila msimu hesabu zake faida yake huwa katika the following season, yani msimu unaofuata. Kwa hiyo hili nalirudia kila mara kwa sababu mtu anaweza kashangaa kwamba hapa hivi sasa akiangalia kwenye orodha viwango vya ubora kwa ajili ya 24-25 inakuwaje zikiingia 24-25 halafu pointi zinabadilika? Zinabadilika kwa sababu hesabu zake zinakuwa kwa ajili ya 25-26 na hesabu zake ni kwa sababu zinahama kutoka kwa hesabu msimu wa 2019-20 mpaka msimu huu. Sasa tutaanzia kuanzia 2020-21 mpaka 24 25. Faida yake ni kwa msimu unaofuata. Sasa itakuwa hivi kwa klabu zetu zote kwa msimu wa 24 25, kwa ufafanuzi ambao nimeshautoa mara kadhaa. Iko hivi, tuna timu ngapi zinashiriki kimataifa? 4. Hizi timu 4 basi tuziwekee jedwali kwa sababu tutaanza kuonyesha kuna Yanga ligi ya mabingwa, kuna Azam inashiriki ligi ya mabingwa, kuna Simba kombe la shirikisho, lakini kuna Coastal Union kombe la shirikisho. Yes. Kwa hiyo tunaweza kuweka mchoro rafu kama hivi, alimradi tu kuelewana. Hapa tuweke Yanga, hapa Azam. Tumezianza hizi kwa sababu hizi ndio ligi ya mabingwa, halafu Simba kombe la shirikisho pamoja na Coastal Union. Lakini wakati zikienda tumeshaona Yanga wanaingia wakiwa tayari kibindoni na pointi 24, Azam wana pointi 0, Simba wana pointi 28, Coastal Union wana pointi 0. Kwenye ligi ya mabingwa, endapo hizi timu hazitaingia hatua ya makundi zote, manake zitapata pointi 0. Yanga itabaki na pointi 24 kwa sababu itakuwa 24 jumlisha 0. Azam itabaki na 0, Simba itabaki na 28, Coast na 0. Lakini ikitokea zimemaliza nafasi ya 4 kwenye michuano, kwenye makundi yao, zimeingia makundi alafu zimemaliza mkiani, Yanga itapata pointi 1, tutazidisha mara 5 kama unakumbuka vizuri. Kwa hiyo itakuwa pointi 5, lakini tutajumlisha hizi 24 ambazo imeingia nazo, jumla itakuwa na pointi 29. Azam wao wakimaliza mkiani kwenye ligi ya mabingwa nao watapata pointi 1, moja kizidisho chake mara 5 kwa msimu ujao. Maana hapa tunadili na msimu 24 25 ambao wakati huo sasa utakuwa ndio msimu latest ambao vizidisho vyake mara zote ni 5 5 5. Kwa hiyo Azam itakuwa na pointi 5, tutajumlisha na 0, itakuwa jumla ni pointi 5. Simba ikimaliza mkiani nafasi ya 4 kwenye kombe la shirikisho itapata 0.5, ambayo tukizidisha mara 5 itakuwa 2.5. 2.5 tunajumlisha na 28, jumla Simba itakuwa na pointi 30.5 endapo itamaliza mkiani kwenye makundi kombe la shirikisho. Coastal Union ikimaliza mkiani itapata 0.5, tazidisha mara 5, mwisho wa siku itakuwa na pointi 2.5 ambayo tutajumlisha na 0 bado itakuwa 2.5 zikimaliza mkiani. Je, zikimaliza nafasi ya tatu kwenye makundi yao nafasi ya tatu kwa Yanga kwenye ligi ya mabingwa itapata pointi 2, 2 tunazidisha mara 5 ambayo itakuwa ni 10, 10 tunajumlisha 24 iliyoingia nayo, jumla itakuwa na pointi 34. Lakini Azam ikimaliza nafasi ya tatu nayo kama Yanga, kwa sababu ni ligi ya mabingwa, itapata pointi 2, 2 mara 5 sawa na 10, 10 Azam ina 0, tunajumlisha 0, jumla Azam itakuwa na pointi 10 endapo itaingia ligi ya mabingwa halafu ikamaliza nafasi ya tatu kwenye hatua ya makundi. Simba kombe la shirikisho ikimaliza ya tatu mkiani itakuwa na pointi 1, 1 mara 5 ambayo ni sawa na 5, halafu hizi 5 tunajumlisha na pointi ilizoingia nazo ambazo ni 28, jumla itakuwa pointi 33. Lakini Coastal Union nayo ikimaliza nafasi ya tatu itapata pointi 1, tunazidisha mara 5 itakuwa pointi 5, ukijumlisha na 0 hii bado itabaki pointi 5. Hala, kumbe timu zetu zikimaliza nafasi ya tatu kama taifa tutavuna pointi nyingi sana, kwa sababu tutakuwa na pointi 34 za Yanga, pointi 10 za Azam, pointi 33 za Simba, pointi 5 za Coastal Union. Isipokuwa hapa sasa watani wa jadi watachekana, kwa sababu Yanga watakuwa wamepindua meza kibabe endapo wao watamaliza nafasi ya tatu kwenye kundi la ligi ya mabingwa na Simba nafasi ya tatu kwenye kundi kombe la shirikisho, kwa sababu Yanga watakuwa na pointi 34, Simba na pointi 33. Yanga itakuwa juu kwenye viwango kwa pointi 1 zaidi ya Simba. Vipi kama zikifuzu kwa hatua ya robo finali? Zikifuzu kwa hatua ya robo finali, pointi zitakuwa kama ifuatavyo. Yanga kwenye ligi ya mabingwa itakuwa 3, 3 mara 5 ni 15, 15 tunajumlisha na 24 iliyoingia nayo 24 itakuwa jumla ni pointi 39. Lakini Azam ligi ya mabingwa nayo ikifuzu robo finali itapata pointi 3, 3 mara 5 ni 15, 15 tunajumlisha 0 itabaki 15, 15. Simba kombe la shirikisho ikifuzu robo itakuwa pointi 2, 2 mara 5 10, 10 tunajumlisha pointi zake 28 ilizoingia nazo, jumla itakuwa pointi 38. Lakini Coastal Union nayo itapata pointi 2 kifuzu robo finali kombe la shirikisho. 2 mara 5 ni 10, 10 ukijumlisha na 0 uko juu iliyoingia nayo itabaki pointi 10. Na vipi kama zitafuzu hatua ya nusu finali? Hatua ya nusu finali zikifuzu, pointi zitakuwa kama ifuatavyo. Nusu finali kwenye ligi ya mabingwa tunazungumzia pointi 4. 4 mara 5 maana yake ni 20. Yanga imeingia na pointi 24, utajumlisha 24, kwa hiyo Yanga itakuwa na pointi 44. Azam kifuzu nusu finali ligi ya mabingwa nayo itapata pointi 4. 4 mara 5 ni 20. Azam imeingia na pointi 0, kwa hiyo jumla itakuwa pointi 20. Simba kombe la shirikisho ikifika hatua ya nusu finali itakuwa na pointi 3. 3 mara 5 ni 15. Simba imeingia na pointi 28, tunajumlisha, kwa hiyo jumla itakuwa pointi 43. Jumla itakuwa pointi 43. Coastal Union nayo itapata pointi 3 kama ikifuzu nusu finali kombe la shirikisho. 3 mara 5 sawa na 15, imeingia na pointi 0, kwa jumla kikosi cha mwalimu David Ouma kitakuwa na pointi 15. Kwa hiyo kama taifa tutakuwa na pointi 44 za Yanga, 20 za Azam, Simba 43, Coast pointi 15. Je, zikifika fainali? Fainali utaratibu ni ule ule, ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level. Uzidishaji utakuwa fainali, tunajua ligi ya mabingwa timu ikifuzu fainali inapata pointi 5. 5 tunazidisha mara 5 itakuwa 25, alafu tunajumlisha na pointi watakazoingia nazo Yanga ambazo ni 24, jumla Yanga watakuwa na pointi 49. 49. Azam wakifuzu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika nao watapata pointi 5. 5 mara 5 ni 25. Azam wameingia na pointi 0, kwa hiyo watakuwa na pointi 25. Simba wakifuzu fainali kombe la shirikisho kama Yanga msimu uliopita watapata pointi 4. 4 mara 5 ni sawa na 20. 20 unajumlisha na pointi za Simba walizoingia nazo kwenye msimu huu ambazo ni pointi 28, jumla itakuwa pointi 48. Coastal Union nao wakifuzu fainali kombe la shirikisho watapata pointi 4. 4 mara 5 ni 20. Coastal wameingia na 0, kwa watabaki na 20. Ehe, vipi kuhusu timu mojawapo ikitoa ubingwa? Bingwa? Hapo klabu zitapata pointi nyingi zaidi, na kama taifa ligi kuu Tanzania bara itapata pointi nyingi zaidi, kwa sababu bingwa ligi ya mabingwa ni pointi 6. 6 mara 5 ni sawa na 30. Kumbuka Yanga wameingia na pointi 24 katika msimu huu, kwa ukijumlisha watakuwa na pointi 54. Azam ukitoa ubingwa ligi ya mabingwa maana yake watakuwa na 6. 6 mara 5, 6 mara 5 ni 30. Azam wameingia na 0 kwa msimu huu, kwa watabaki na pointi 30. Simba akitoa ubingwa kombe la shirikisho kwenyewe ni pointi 5. 5 mara 4 maana yake ni 20. 20, amini 5 mara 5, sorry. 5 mara 5, 5 mara 5 maana yake ni 25. Alafu unajumlisha na pointi walizoingia nazo Simba ambazo ni 28, utagundua hapa Simba watakuwa na pointi 53. Coastal Union wakitoa ubingwa kombe la shirikisho maana yake watakuwa na pointi 5. 5 mara 5 ni 25, lakini wameingia na pointi 0, kwa hiyo jumla watakuwa na pointi 25. Kwa hiyo hizi ndizo pointi zitakavyokuwa mpaka hatua ya ubingwa. Yanga watakuwa na pointi 54, Azam inaweza kufikisha pointi 30, Simba inaweza kufikisha pointi 53 kama maximum points, na Coastal Union pointi 25. Point to note, tukifika eneo la ubingwa haiwezekani kwa mfano ligi ya mabingwa Yanga wakachukua ubingwa, Azam wakachukua ubingwa. Kwa hiyo tukijumlisha point kwa ajili ya ligi kuu Tanzania bara kwa considerations za ubingwa itakuwa ni Yanga pointi 54, Azam watakuwa hawana, itabaki 25 kwa sababu haziwezi kuwa timu mbili bingwa. Manake wao assumption wamefika finali watakuwa na pointi 25. Lakini pia Simba na Coastal Union haziwezi zikawa mbili, itakuwa ni Simba halafu Coastal Union anabaki na 20. Kwa hiyo Simba itakuwa 53, au kinyume chake Yanga watabaki na 49, Azam 30, pindi Azam wakitoa ubingwa ligi ya mabingwa barani Afrika finali wakicheza na Yanga, Yanga ikabaki na 49. Au Coastal Union akatoa ubingwa kombe la shirikisho atakuwa na pointi 25, Simba anabaki 48 pindi wakikutana katika finali. Lakini hayo yote ni assumptions, ni mafikirio. Lakini ni kwamba nimekuonyesha kila hatua timu itakayoishia na pointi watakazozipata. Wasipoingia makundi, Pointi ni 0-0. Yanga watabaki na pointi zao zile zile walizoingia nazo 24, Simba watabaki na pointi zao zile zile walizoingia nazo 28, Azam watabaki na pointi zao 0, Coastal watabaki na pointi zao 0, halafu tutajumlisha na Namungo kupata pointi za Ligi Kuu Tanzania Bara. Vinginevyo ni kwamba tutajumlisha kila pointi za kila timu, tusisahau na 0.5 ya Namungo, tutapata pointi zote za Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni imani yangu kwamba umeelewa ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level. Endelea kuunga mkono chaneli hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.